Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo mahali ulipo. Majina yangu ninaitwa Pastor Paul Mussa Edward, mtu wa habari njema. Niko nchini Tanzania, Tabora. Nikukaribishe sasa kwenye kipindi chetu cha neno la siku ambacho kinakujia kupitia Promover Online TV na mtu wa habari njema Online TV. Neno letu la siku ya leo ni jinsi ndoto inavyoweza kuathiri maisha ya mtu. Namna ndoto inavyoweza kuathiri maisha ya mtu. Kabla hatujaendelea, tumkaribishe Roho wa Mungu. Baba Mtakatifu, tunakukaribisha Roho Mtakatifu katika neno hili. Tunapoenda kujifunza neno hili la siku, Baba, likafanyike baraka kwenye maisha ya kila mmoja mtazamaji anayetazama na kufuatilia somo hili, likafanyike msingi na likalete nguvu mpya na kumsaidia katika maisha yake. Karibu Mungu, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, ni ukaribishe sasa tena kwa mara nyingine. Somo letu la neno la siku linasema jinsi ndoto inavyoweza kuathiri maisha ya mtu. Tumejifunza masomo mengi kwa habari ya ndoto, na tukaanza kwa kusema ndoto ni lango ambalo Mungu analitumia kwa ajili ya kuwasiliana na mwanadamu. Lakini tukasema popote palipo na lango, maana yake linaweza kupitisha vitu vinavyotakiwa na vitu visivyotakiwa. Maana yake katika lango hili, shetani naye huwa anatumia lango hili hili kupitisha vitu vyake katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lango kwa maana nyingine ni mfumo wa kimawasiliano ambao ameuweka Mungu ili aweze kuwasiliana na mwanadamu, kumjulisha habari ya mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Akishamsemesha ili aweze kujua kama kuna mambo yanahitaji kushughulikiwa, basi aweze kuyashughulikia. Ndoto inaweza ikaathiri maisha ya mwanadamu kwa 90%. Na wanadamu wengi na maisha yao yameathiriwa kupitia ndoto walizoota. Na kwa sababu hawakujua nini cha kufanya, wafanye kitu gani, maisha yao yamekuwa ni maisha ya changamoto. Kumbe ni kwa sababu ya kutokujua habari ya ndoto. Tunaposema ndoto inaweza kuathiri maisha ya mwanadamu, neno kuathiri, kuna aina mbili za athari ambazo mtu anazipata ama zinatokea mahali. Athari maana yake ni matokeo. So kuna matokeo chanya na matokeo negative. Maana yake matokeo chanya, matokeo hasi, positive and hasi. Tunaposema athari, unaweza ukapata athari kupitia mfumo wa ndoto, ikawa ni athari njema au nzuri ambayo ikakusaidia kutembea vyema na kwa ushindi mkubwa wa kiungu katika maisha yako. Lakini vile vile ndoto inaweza ikaleta athari mbaya kwenye maisha ya mtu, na Maisha yake yakayumba na yakawa ni maisha ya changamoto kwa sababu ya ile athari ambayo ameipata. Nataka nikuonyeshe athari kadhaa ambazo zinaweza kusababishwa na mfumo wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikuonyeshe athari kadhaa ambazo zinaweza kusababishwa na mfumo wa ndoto. Kuathiri tumesema ni kusababisha kitu kutokea. Kinaweza ikawa ni kizuri ama kibaya. Manake ndoto inapokuwepo inasababisha vitu vitokee. Vinaweza vikawa ni vibaya au vikawa ni vizuri. So, tuangalie athari kadhaa. Athari namba 1 ambayo inatokana na ndoto. Athari namba 1 ambayo inatokana na ndoto. Ndoto inakusaidia kujua mambo yajayo. Ndoto inakusaidia kujua mambo yajayo. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa ndoto unazoota au kusimuliwa na mtu mwingine, utaona kabisa kwamba hii ndoto aliyoota mtu huyu au niliyoota inanionyesha mambo yajayo katika maisha yangu. Inaweza ikawa ni kazini kwako, inaweza ikawa ni kwenye huduma, inaweza ikawa ni kwenye familia, inaweza ikawa ni kwa watoto wako, inaweza ikawa ni kwenye mambo yako ambayo unayafanya. Kwa hiyo ndoto inatumika Mungu anapotaka kukujulisha mambo yajayo kwa habari ya eneo lilopo, kwa habari ya nafasi uliopo, anatumia mfumo wa ndoto. Kwa hiyo atakuonyesha mambo fulani, mambo hayo ambayo yatakujulisha kwamba vipo vitu kadhaa ambavyo vipo mbele yako na pengine vimepangwa kutokea. Vinaweza vikawa ni kutoka kambi ya adui, vinaweza vikawa ni kutoka kambi ya Mungu mwenyewe. Sasa Mungu anakuonyesha mambo yajayo. Kwa nini anakuonyesha? Anapokuonyesha mambo haya, kama mtu ambaye utaelewa vizuri lango hili la ndoto, maana yake unahitaji kushughulikia, unahitaji kuyafuatilia. Watu wengi wameonyeshwa mambo ya maisha yao yajayo, na hatari sana, na bahati mbaya zaidi hawajawahi shughulikia wala hawajawahi kufuatilia kabisa, wakaona tu ni jambo la kawaida, na wameingia kwenye hatari kubwa sana ya maisha yao, kutembea kwenye hali isiyo ya kawaida, kutembea kwenye hali ya kuonewa na kudhulumiwa, kutembea kwenye hali ya mateso na kuongozwa na kutawaliwa na nguvu za giza. Kwa nini? Mungu aliwasemesha mambo ambayo yaliyokuwepo mbele yao, na Mungu anapokuonyesha anataka ufuatilie. Utakapofuatilia, ili kama adui amepanga kuharibu mbele yako, maana yake uanze kupigana vita, uingie kwenye vita pamoja na yule adui ambaye yuko mbele yako, amekusudia mambo fulani ya uharibifu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni gharama sana kutokufuatilia ndoto. Ndio maana unahitaji kufuatilia kila aina ya ndoto unaoiota. Tumeshajifunza aina nyingi za ndoto. Ni lazima na ni muhimu sana kufuatilia. Je, hii ndoto inatoka kwa Mungu? Hii ndoto inatoka kwa shetani? Hii ndoto inatokana aidha na mawazo yangu mimi mwenyewe? Ili ujue kama hii ndoto inatoka kwa Mungu inataka nini? Kama inatoka kwa shetani inataka nini? Uishughulikie, uingie kwenye kushughulikia. Nikuonyeshe baadhi ya watu katika eneo hili walioonyeshwa mambo yao yajayo kwa njia ya ndoto katika Biblia. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo kuanzia sura ile ya 37, ukisoma mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 9, tunamuona mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu, Mungu alisema na Yusufu katika ndoto juu ya cheo au nafasi aliyowekewa na Mungu baadaye. Tunaona Mungu anazungumza na Yusufu kwa njia ya ndoto kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 37, ukianza kusoma ule mstari wa 5 mpaka ule wa 9. Kuna maneno mengi ambayo Biblia inasema pale, lakini kwa kifupi kabisa inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari ya ndoto hiyo, nao wakazidi Kumchukia, akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga migamba shambani, kumbe mgamba wangu ukaondoka ukasimama, na tazama migamba yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa manake ni kwamba ukisoma katika eneo hili unaona kabisa Mungu alisema na Yusufu kwa habari ya maisha yake yajayo, kwa habari ya nafasi yake ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwa ajili ya Yusufu. Nini lengo la kumjulisha haya Yusufu mapema? Lengo la kumjulisha haya Yusufu mapema ili aweze kujua, akiweza kujua aweze kutembea katika kusudi la Mungu, aweze kutembea katika njia ya Mungu. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, ndio maana Yusufu tunaona anapitia changamoto nyingi, lakini katika changamoto zote alizopitia Yusufu bado alitembea katika njia za Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa ameshajua kusudi la Mungu na alikuwa ameshaijua nafasi yake ambayo Mungu alikuwa amemwandalia. Ndio maana tunafika mahali tunamuona Yusufu, ndugu zake wanapigana naye, yani wanamchukia, wengine wanapiga kula, wanataka wamuue, lakini nafikia hatua Yusufu wanaamua kumuuza ili akatumikie. Lakini tunaona kwamba anapofika kule tena akaangukia katika mikono ya nyumba ya Potifa. Alipofika katika nyumba ile ya Potifa, Yusufu akaendelea kutumika mahali pale, lakini ghafla shetani akamfuatilia kupitia kwa mke wa Potifa. Tunaona Yusufu, shetani, mke wa Potifa anataka kulala na Yusufu. Nini? Kwa sababu Yusufu alilijua kusudi lake ambalo ameandaliwa na Mungu na nafasi yake ambayo Mungu amemwandalia. Ndiyo maana tunaona akaanza kupambana ili atoke kwenye huo mtego. Neno alilolitamka Yusufu akasema ni kwamba nitafanyaje uovu wa namna hii nikamkose Mungu wangu. Haleluya. Maana yake ni nini? Ipo nafasi ya Mungu ambayo ilikuwa imewekwa kwa Yusufu, na hiyo nafasi alikuwa ameandaliwa Yusufu. Maana yake angeanguka Yusufu, angeondoka katika mfumo wa Mungu, na ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amemwandalia asingeipata. Ndiyo maana akapambana, akasema liwalo na liwe, siwezi kumkosea Mungu wangu, bora nikukosee wewe mke wa Potifa, mke wa bosi wangu, bora unione mbaya, lakini sitaki nikosee kwa Mungu, maana Mungu ameniandalia nafasi njema, ameniandalia maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama Mungu asingekuwa amezungumza na Yusufu akamuonyesha hatima yake, maana yake ilikuwa rahisi sana Yusufu kuanguka, ilikuwa rahisi sana Yusufu kuenda kinyume na njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hayo yote Yusufu tunaona anatembea katika ushindi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amemuonyesha hatima yake. Mungu anapokuonyesha hatima yako kwa njia ya ndoto, maana yake ni kwamba anataka ushughulikie na ufuatilie ili kusudi uweze kuifikia hiyo nafasi yako, uweze kuyapata hayo ambayo yameandaliwa mbele yako. Shalom, shalom mtu wa Mungu. Lakini mtu mwingine, tumuone mtu mwingine katika eneo hili. Mtu mwingine anaitwa Farao. Huyu ni mfalme wa Misri. Tunaona Mungu anasema naye kuhusu habari ya nchi anayoimiliki na kumuonyesha hali ya nchi itakavyokuwa baadaye kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 na ule mstari wa 25. Maneno ya Mungu yanaeleza vizuri pale ukisoma Biblia yako, lakini kwa kifupi kabisa, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemuonyesha Farao atakayo yafanya hivi karibuni. Sasa tunaona katika eneo hili la Farao, Mungu anamuonyesha Farao kwa habari ya nchi yake wa kwamba Ipo miaka 7 ya shibe ambayo iko mbele yake, lakini baada ya hiyo miaka 7 ipo miaka 7 nyingine ya njaa. Maanake ni nini sasa? Ili lengo la Mungu kumuonyesha huyu mfalme aweze kupata maarifa ya kuweza kuitumia vyema hii miaka 7 ya shibe, ili kusudi aweze kuikabili vizuri ile miaka 7 nyingine ya njaa. Maanake kwamba alipokuwa namuonyesha hivi aweze kupata maarifa hayo ya ni namna gani ataingia kwenye hii miaka 7 ya shibe na namna gani ataenda kuikabili ile miaka mingine ya njaa. Na ndiyo maana tayari wakati wa Yusufu sasa kwenda kwenye nafasi yake ulikuwa umekaribia. Tayari wakati wa Yusufu kwenda kwenye nafasi yake ulikuwa umekaribia. Tunaona Yusufu yuko gerezani sasa. Yusufu yuko gerezani, lakini tayari Mungu anatengeneza sasa namna ya Yusufu kukumbuka kule gerezani. Kumbuka wakati ameenda kule gerezani akakutana na watu kule gerezani, akawafasiria ndoto zao, na baada ya kuwafasiria ndoto zao akasema ya kwamba mtakapotoka nje na mimi mnikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Yusufu ni muda mrefu umepita sasa, wale watu wameshatoka. Wakati mwingine Yusufu amesahau kwamba pengine wameshanisahau wale watu, lakini wakati wa Mungu ulipofika, yule mkasema yupo mtu mmoja kule gerezani alitufasiria ndoto zetu na ikawa hivyo. Ndipo kafikia wakati wa Yusufu wa kuitwa kule gerezani ili aje afasiri hii ndoto ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika kwa Farao akaifasiri ile ndoto ya Farao. Yule Farao akasema tayari Yusufu apewe hiyo kazi, apewe hiyo kazi ya kukusanya hicho chakula kwa miaka 7 hii ya shibe. Haleluya, haleluya. Tayari Yusufu anaingia kwenye nafasi yake, anapewa cheo kikubwa, anaingia kwenye kiti chake kile ambacho tayari Mungu alikuwa amemuonyesha tangu mwanzo. Biblia inazungumza ya kwamba ilipoendelea, mambo yalipoendelea, wakati ulipofika ile wakati wa miaka 7 ya njaa, manake dunia yote kulikuwa na njaa, taifa lote lilikuwa na njaa, kila eneo kulikuweko na njaa. Tayari sasa watu kutoka maeneo mbalimbali wakawa wanaenda Misri kuchukua chakula, kununua chakula, maana taifa lile lilikuwa limetunza chakula cha kutosha kwa ajili ya taifa la Misri pamoja na mataifa mengine ambao walikuwa wanaenda kununua. Tayari na ndugu zake na Yusufu wakawa wameenda kule Misri kutafuta chakula. Wakamkuta mwenyewe mdogo wao, ndugu yao Yusufu. Huyo ndiye anayemiliki, huyo ndiye anayeratibu habari ya chakula, anayeuza chakula, anayesambana kusupply chakula kwa watu wote walioingia katika nchi ile. Biblia inazungumza ya kwamba Yusufu akawafahamu ndugu zake. Mwisho wa siku sasa tayari wakafahamiana. Tunaona namna ambavyo tayari ndugu zake wanamwangukia, wanashuka, wanamnyenyekea, wanamsujudu. Kwa nini? Tayari ameshakuwa ni mtu mkubwa. Tayari tunaona mpaka baba yake anakuja kule. Maana yake wanamtegemea Yusufu. Tayari wakati wake umefika. Kwa nini alifika kwenye nafasi yake? Ni kwa sababu aliishughulikia ile ndoto ambayo Mungu alimuonyesha na akatembea katika makusudi ya Mungu ambayo alikuwa ameyakusudia. Kwa mtu wa Mungu, ndoto kazi yake ni kukuonyesha mambo ya maisha yako ya baadaye. Na usipofuatilia habari ya ndoto yako ni hatari sana na ni gharama sana. Unaweza ukapitia kwenye maisha ya uharibifu sana, ni kwa sababu umeshindwa kutembea katika kusudi la Mungu, na madam Mungu amekuonyesha kwa njia ya ndoto. Watu wengi wanatembea kwenye maisha na nafasi zisizo za kwao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu walishindwa kufuatilia zile ndoto ambazo Mungu alisema nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini athari ya pili ambayo inapatikana kwa mfumo wa ndoto, Mungu huwa anatumia ndoto kukuonya juu ya kitu. Kwa jambo la pili, Mungu anatumia ndoto kukuonya juu ya kitu. Tokea Agano la Kale mpaka sasa, Mungu anaendelea kutumia ndoto kama njia ya mawasiliano na mwanadamu. Ukisoma Biblia utaona watu wengi sana Mungu amewaonya na kuwapa tahadhari juu ya ujio wa hatari au kitu fulani, na katika maisha yao. Nimesema kwamba Mungu anatumia lango hili la ndoto kwa ajili ya kukuonya juu ya kitu fulani. Manake sasa katika lango hili la ndoto Mungu anatumia lango hili ili kumuonya mtu kwa habari ya mambo kadhaa katika maisha ya kwake. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 20, ukisoma kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 4, anasema kwamba lakini Mungu akamwijia Abimeleki. Manake ni Abimeleki anamuonya sasa katika ndoto ya usiku, akamwambia umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Biblia inazungumza kwa habari ya Sara. Wakati Ibrahimu na Sara wameenda katika ule utawala wa Abimeleki. Abimeleki walipofika mahali pale, maana Abraham akamwambia Sara, tutakapofika mahali kule utasema wewe ni ndugu yangu, kwa sababu wewe ni mzuri sana. Ukisema mimi ni mmeao na wewe ni mke wangu, maana yake wana uwezo wa kuniua, wataniua halafu tabaki wewe ili wakumiliki. Bora useme wewe ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia kule kweli wakasema ni ndugu yake, na Abimeleki akatamani sasa yule mwanamke awe mke wake, aweze kumuoa. Alipomtwaa, Biblia inazungumza ule usiku Mungu akamtokea Abimeleki kwa ndoto. Ndio maana anamuonyesha, anamwambia umekuwa mfu wewe kwa sababu umemtwaa mke, na huyu ni mke wa mtu, manake ni mke wa Ibrahimu. Biblia inasema kwamba basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, e Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaona mambo kama hayo, Mungu anamuonya Abimeleki kwa habari ya Sara. Kwa hiyo anatumia nini? Anatumia ndoto. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Mwanzo 20:6, Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse. Manake kwamba Mungu alimzuia, alimuonya Abimeleki. Ndivyo ilivyo mpaka sasa. Mungu anatumia ndoto kumuonya mtu. Kuna mambo mengi Mungu amekuonya lakini haujaelewa. Kuna vitu vingi Mungu amekusemesha uachane navyo lakini haukuelewa. Na wakati mwingine uliuliza, ulikuwa na maombi ya kumuuliza Mungu nini chanzo cha tatizo hili, lakini Mungu akakuonya kwa njia ya ndoto, lakini haukuelewa. Alikusemesha Mungu kwamba chanzo cha tatizo lako ni hiki, akakuonyesha kwa njia ya ndoto ni dhambi, pengine alikuonyesha ni miungu, akakuonyesha ni mizimu, akakuonyesha ni maagano, alikuonyesha ni uchawi, chanzo cha tatizo lako, lakini haujafuatilia. Ndio maana leo hii unaendelea kuteseka kwa sababu ya kutokufuatilia ndoto ambayo Mungu alikusemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado ukiendelea kusoma Biblia yako, tunamuona pia mtu mmoja anaitwa Labani. Katika Mwanzo 31 mstari wa 24, Mungu akamwijia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Unaona, Mungu akamwijia Labani katika ndoto ya usiku, ujihadhari. Anamuonya kwa habari ya Yakobo ambaye alikuwa ametoroka katika nyumba yake. Wakati anamfuatilia Yakobo, anamuonya sasa, anamuonya Labani kwamba atakapokutana naye asimwambie neno la shari, manake asimtendee kitu kibaya. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, athari ya tatu inayotokana na ndoto. Ndoto huwa inatumiwa na miungu kama chombo cha kuaminisha watu. Ndoto huwa inatumiwa pia na miungu kama chombo cha kuaminisha watu. Na ndio maana ni lazima sana uwe makini katika eneo hili la ndoto. Ninaposema kuaminisha watu, maana yake Mungu au shetani anaweza akatumia ndoto kumbadilisha mhusika, muonaji wa ndoto, na kumwaminisha na kuvuruga imani nyingine. Kumwaminisha maana yake ni kumtengenezea mazingira ya kuharibu imani nyingine ya Mungu mwingine. Lakini pia kupitia ndoto, Mungu au shetani pia anaweza kuwatumia kutumia ndoto kumwaminisha mtu aliyeota ili awaaminishe watu wengine kile anachotaka yule aliyeleta hiyo imani. Kwenye ndoto, kama ni Mungu au shetani, kwa tafsiri nyingine, ndoto huwa inatumiwa na hii miungu kama njia ya kupitisha mbegu na kupanda ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa adui pia anatumia lango hili la ndoto kwa ajili ya kupanda mbegu zake na kuleta uharibifu katika maisha ya mwanadamu. Na ndiyo maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 13 na ule mstari, Biblia inasema kuna maneno mazuri anasema hivi: wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Sasa manake ni kwamba unapo katika eneo hili la ndoto, na watu wengi wameharibiwa imani zao katika eneo hili la ndoto. Na mimi nataka nikusaidie mtu wa Mungu kwamba mtu yeyote atakaye kufasiria ndoto yako kinyume kabisa na neno la Mungu, nje na neno la Mungu, kinyume na imani yako, huyo sio kweli. Sio kweli. Ndoto ya Mungu lazima itembee katika neno la Mungu na katika imani ya Mungu. So nabii yoyote, mchungaji yoyote, mtume yoyote, mwalimu yoyote, mwinjilisti yoyote, mtumishi wa Mungu yeyote atakayekuelekeza habari ya ndoto yako kinyume na neno la Mungu, nje kabisa na imani yako, maana yake hapana, hiyo sio kweli. Maana yake anataka akuingize kwenye imani ya miungu mingine. Uwe makini kwenye eneo hilo. Imani ya jambo la tatu, jambo la nne sasa, athari ya nne. Ndoto, kupitia ndoto inakusaidia kujua hali yako ya kiroho chako. Ndoto ni moja ya njia iliyo rahisi kukusaidia kutathmini hali ya kiroho chako kilivyo. Kwa Mungu pia anatumia eneo hili la ndoto kumjulisha Mungu kwa habari ya eneo lake la kiroho. Na unapotaka kujua habari ya mambo yako ya rohoni, unaenda ukamuuliza Mungu, lakini Mungu atakusemesha kwa njia ya ndoto. Kuna mambo ambayo atakuonyesha kwenye ndoto ambayo yanaashiria kabisa kwamba hauko sawasawa kwenye eneo lako la kiroho. Wakati mwingine unaona la pengine uko uchi, hauna nguo, au unaona unashambuliwa, au unaona kuna vita fulani. Manake ujue kabisa ya kwamba unapoona ndoto kama hizo, manake eneo lako la kiroho hauko sawa, yaani mahusiano yako na Mungu hayako sawa sawa. Lakini athari ya tano, ndoto inaweza kukutambulisha sifa na tabia ya eneo ulilopo, eneo unaloishi. Mungu anaweza kukuonyesha tabia na sifa ya eneo hilo. Na ndiyo maana unapoweza kumuuliza Mungu akujulishe kwa habari ya eneo aidha ulilohamia au nyumba uliohamia au mkoa uliohamia, eneo ulilohamia, eneo ulilonunua, Mungu lazima atakuonyesha tabia na hali ya eneo hilo husika. Lengo la kukuonyesha ili uweze kushughulikia. Na watu wengine mmehamia maeneo fulani, pengine umehamia ofisi fulani, umehamia nyumba fulani, na shangaa mambo yanaanza kubadilika. Ulikuwa kwa wenye ofisi fulani, ukahamia ofisi fulani, mambo yakaanza kubadilika, mambo yakaanza kubadilika kabisa, kila kitu kikaanza kuharibika, na Mungu akaanza sasa kukuondolea. Na ndio maana mambo yakaanza kuharibika. Mambo yalipoanza kuharibika ni kwa sababu ya eneo ambalo umeingia, ni eneo ambalo umehamia, ni eneo ambalo haliko sawasawa, sio la kawaida. Maanake kuna vitu vinafanyika katika eneo lile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anapokuonyesha mambo kama hayo, anataka uyashughulikie, anataka uyashughulikie. Lakini yapo mambo mengi sana, yapo mengi sana ya ambayo Mungu anasema na wewe, Mungu anasema na wewe kukuonyesha kwa habari ya maisha yako. Mambo mengi yanatokea kwenye maisha yako kupitia eneo la ndoto. Ushauri wangu sasa, mambo mengi Ni nadhani siku nyingine tukipata neema tutaendelea kuyamalizia athari zingine zinazotokana na ndoto. Lakini ushauri wangu kwako mtu wa Mungu, kila ndoto unayoiota ina kusudi la Mungu ndani yake. Kama haina kusudi la Mungu, basi ina kusudi la shetani. Inapokuwa na kusudi la shetani, maana yake lazima usimame kuishughulikia hilo kusudi la shetani. Na kama ina kusudi la Mungu, maana yake usimame kushughulikia ili kusudi la Mungu liweze kutimia, kama Yusufu alivyoweza kushughulikia. Maana yake ni nini? Usije ukapuzia ndoto hata siku moja. Usije ukapuzia ndoto hata siku moja, mtu wa Mungu. Lakini nataka kusema na wewe, yawezekana ni mmoja wa wale ambao maisha yako yameharibika kwa sababu uliota ndoto lakini haukuishughulikia, na unatembea katika nafasi ambayo sio ya kwako kwa sababu kuna mambo yameharibika kwa sababu haukufuatilia ndoto. Usikate tamaa, usivunjike moyo, wala usione ya kwamba sasa wewe umeshakwama kabisa. Mungu anasema katika kitabu kile cha Ayubu, bado liko tumaini. Hata kama kuna mambo miaka kadhaa yamepita na yameharibika, na kwa sababu haujafuatilia ndoto ambazo Mungu alikuonyesha, bado tutaendelea kurudi mbele za Bwana. Tutamwambia Mungu aturehemu na atusamehe. Halafu akishatusamehe Mungu wa mbinguni, tutaanza hatua mpya. Ndio maana Biblia inasema katika Ayubu, japo mti utakapokatwa mti, bado kuna matumaini ya kuchipuka tena. Hata kama mambo yako yameharibika, hata kama nafasi na shetani amejipatia utukufu wa kuharibu na kutembea katika maisha yako, bado mkono wa Bwana utakusaidia mtu wa Mungu. Na mimi nitaomba pamoja na wewe, na mimi nitakusaidia kuomba, na nitakuelekeza namna ya kuomba. Kwa mahali ulipo mtu wa Mungu, usije ukavunjika moyo. Nitakuombea mchana huu leo na majira hayo unayonifuatilia mahali huko uliko. Nataka nikuombee mahali ulipo. Nataka nikuombee, usivunjike moyo. Mungu atakusamehe, Mungu atakurehemu na utaendelea kwenda tena mbele. Sasa unapoona kama hii hali kama hiyo kwamba ni wewe ni mmoja ulisemeshwa na Mungu lakini haukujua, rudi mbele za Bwana, muombe toba Mungu, omba rehema na toba mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nisamehe na unirehemu. Ni kweli jambo hili limenipata gumu, ni kwa sababu Mungu sikujua kile ulichonisemesha, lakini nimeelewa ni kweli Mungu ulinisemesha na kunionyesha kwa habari ya jambo hili. Unamwambia Mungu, nisamehe na unirehemu sasa, naomba nirudi sasa mbele zako. Maana toba maana yake ni kurepent, ni kurudi kwa Bwana. Mwambie nimerudi mbele zako. Biblia inasema njoni tumrudie Bwana. Maana yake kwamba unamwambia nimerudi mbele zako Bwana, naomba nianze hatua upya, uniongoze kwa upya. Haleluya. Maombi hayo yatakurudisha mbele za Mungu na Mungu ataanza hatua na wewe mpya. Hata kama kuna mambo yameharibika, bado lipo tumaini. Ukianza hatua mpya, Mungu ataanza kuyatengeneza, Mungu ataanza kuyarudisha. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hautateseka tena. Mungu atakuwa upande wa kwako. Mungu atakufuta machozi. Mungu atakurehemu tena. Mungu atakurudisha katika njia yako iliyo njema kabisa. Naitwa Pastor Paul Mussa Edward, mtu wa habari njema. Nataka nikuombee, lakini ipo namba yangu ya simu ambayo unaweza ukanitafuta pengine kwa ushauri zaidi na kwa maswali zaidi na kwa maombi zaidi. Ungetamani nikuelekeze maombi zaidi kwa habari ya mambo yaliyopita, utanitafuta, au kwa mambo mengine ya usuyo rohoni, unitafute nami nitakuelekeza, na mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili kwa habari ya athari za ndoto. Ni kweli mama huyu, baba huyu, mtumishi wako na mwana wako, kuna mahali Mungu ulisema naye lakini hakujua wala hakuweza kufuatilia, na ndiyo maana maisha yake yanapitia kwenye changamoto. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamwombea toba, ninamwombea rehema. Naomba umsamehe na umrehemu sasa, mahali pale alipo, katika taifa lake aliko, anakonifuatilia na kunitazama. Baba, naomba umsamehe. Baba, naomba umrehemu kuanzia leo hii. Baba, arudi katika njia zako, namrudisha katika uwepo wako tena, akaanze hatua zake kwa upya, na ukaziongoze hatua zake, na ukamsaidie, ukamrehemu Mungu wa mbinguni.
Ukamrehemu na kumtazama, kanyoshe mkono wako wenye nguvu Babu, kamguse na ukamsaidie mahali anapoteseka. Mungu kasimame kwa ajili yake, naomba ukamrudishe upya na kumtengenezea njia tena, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Namba yangu ya simu ni 076 99 31 130. Kwa wale ambao wako nje na taifa la Tanzania, anza na kodi yetu ya Tanzania, alama ya kujumlisha 255 76 99 31. Na ipo hapo chini ya video hiyo namba, utaiona inapita. Itafute na nitakusaidia. Lakini pia unaweza ukawatafuta Promover kwa namba zao ziko hapo zinapita. Kaitafuta ofisi ya Promover kama utashindwa kupata namba yangu vizuri, ungetamani wakukutanisha na mimi, basi Promover wana uwezo sasa wa kukutanisha na mimi pia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unaweza ukamtafuta Jacktan au Eric au mtu yeyote anayehusika na Promover na atakusaidia sana. Lakini wewe unayenifuatilia kupitia Mtu wa Habari Njema TV, basi namba ya simu iko chini ya hiyo video inatembea kabisa, Pastor Paul Mussa Edward, Mtu wa Habari Njema. Nitakuombea, nitakusaidia kukuunganisha na Mungu wa mbinguni, na Mungu wa mbinguni atakusaidia na atakurejeshea tena vilivyoliwa na nzige na madumadu vitarudishwa tena. Miaka yako itarudishwa, baraka zako zitarudishwa, mafanikio yako yatarudishwa. Shetani hataendelea kukutesa tena. Nikutakie baraka za Mungu na neema ya Mungu izidi kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen.